Nje ya uwanja Benjamin Mkapa na saa hizi ni majira ya saa 9 na dakika 40 naelekea saa 10 hivi, lakini mpaka sasa hakuna shamra shamra zile ambazo tumezizoea kwa upande wa mashabiki wa Simba Sport. Hii ni Mzizima Dabi. Simba anamkaribisha Azam FC katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mchezo wenyewe ni majira saa 1 kamili usiku, lakini kama unavyotazama sasa hivi ndio mandhari ya uwanja wa Benjamin Mkapa yanavyoonekana kwa sasa. Tumezoea shamra shamra na amsha amsha za mashabiki wa Simba Sports, lakini leo imekuwa tofauti. Pengine labda huenda kwa sababu ni siku ya kazi, tutashuhudia mashabiki hapo baadaye, lakini you never know, lolote linaweza likatokea kwa upande wa mashabiki wa Simba. Tunaweza tukawashuhudia wakawa wengi ndani ya uwanja, tofauti na hivi ambavyo tunashuhudia hapa nje. Hata mimi mwenyewe sifahamu, lakini nikuonyeshe tu namna ambavyo hali ilivyo. Hali ya hewa ni nzuri, inaruhusu mechi yenyewe pia itakuwa ni majira ya saa 1 kamili za usiku. Azam FC anakuwa mgeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukiachana na mchezo wa kwanza ambao Azam aliamua kuleta hapa Benjamin Mkapa, yeye leo anakaribishwa na mnyama Simba ambaye ni kama ana hasira kali hivi. Ana hasira za kupoteza mechi mbili kunako ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya kundi D, akifungwa kule nchini Guinea na Horoya, lakini akipoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa machinjioni hapa, ambapo anaamini Simba yoyote anayekuja mbele yake ni kwamba hawezi kutoka salama. Lakini Raja Casablanca alikuja kumshangaza na kumsurprise mnyama Simba ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba hata yeye anaweza akafungwa akiwa nyumbani kwake goli 3-0. Mashabiki wa Simba leo kama wameingiwa uvivu hivi hawakujitokeza kwenye mchezo wao leo. Hii ni Mzizima Dabi, lakini hakuna shamra shamra na amsha amsha hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni hali ambayo pengine mashabiki watakuja baadaye au itakuwaje ndani ya uwanja. Tuko hapa kuletea taarifa mbalimbali za mchezo huu. Tutapata wasaa kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao watajitokeza, lakini pia baada ya mechi tutapata taarifa mbalimbali. Azam FC wakiwa wanatamani kupata ushindi mbele ya Simba, lakini Simba wenyewe pia wakiwa wanatamani kuirejesha heshima yao ili kuelekea Uganda wakiwa vizuri zaidi kwenye mchezo wao dhidi ya Vipers. Wakimaliza kibarua hiki, kibarua kingine ni tarehe 25 bila shaka dhidi ya Vipers ya kule nchini Uganda. Vipers timu ambayo ilikuwa chini ya kocha Robertinho ambaye sasa hivi ndio yuko katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kumbuka pia ndio ile timu ambayo alikuja kijana striker yule ambaye alizua taharuki na amsha amsha kwa mashabiki wa Simba, Manzoki. Nini ambacho kitakwenda kujiri huko Uganda? Kwanza tudili na mchezo wa leo, Azam FC atafanya jambo au mnyama Simba atarejesha heshima yake? Pengine hii kama mechi nyingine nzuri ya kushuhudia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, au lingine tu tutalipata. Hii ni hali ya uwanja wa Benjamin Mkapa majira haya ya saa 10 kasoro. Tutakuletea taarifa zaidi kupitia Ayoma Media na kile chote ambacho kitakwenda kujiri kwa namna moja ama nyingine. Hatimaye siku imewadia. Kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kuna dabi mbili tu. Dabi ya watani wa jadi, lakini kuna Mzizima Dabi. Mzizima Dabi inahusisha Young Africans na Azam au Simba Sport na Azam FC. Leo ni siku nyingine tena ya Mzizima Dabi. Dabi nyingine tena ambayo inakutanisha mahasimu wengine wawili kwenye ligi ya Tanzania. Azam FC naye ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Leo anashuka dimbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa akikaribishwa na mnyama Simba kwenye uwanja huu. Leo ni mechi ya mzunguko wa pili ukiachana na ile ya mzunguko wa kwanza ambayo pia ilipigwa hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hivi ni majira saa 10 kasoro na hali ya uwanja ni shwari kama unavyoona, hali ya hewa pia inaruhusu, jua si kali sana kihivyo, lakini mchezo wenyewe ni baadaye majira saa 1 kamili za usiku. Na kwa sasa Ayoma Media tuko hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambacho kitajiri kwenye mechi Ya leo Azam FC akaribishwa na Simba Sports kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Cha kwanza kabisa ni mnyama Simba akiwa na hasira za kufungwa mechi mbili mfululizo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, mmoja akipoteza kule ugenini nchini Guinea dhidi ya Horoya, lakini nyingine akipoteza hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Raja Casablanca weekend iliyopita. Lakini leo anashuka dimbani dhidi ya Azam FC kwenye ligi ya NBC. Kwenye ligi ya NBC bana, Simba Sports mchezo wake wa mwisho alipata ushindi dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja huu, ukiachana na ile mechi ya kirafiki ambayo alicheza tarehe 5 dhidi ya Al Hilal ambayo iliisha hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yeye alicheza dhidi ya Singida. Leo anakwenda kutafuta mchezo wa 23 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara akiwa katika nafasi ya pili. Kwa upande wa Azam FC na wao mchezo wao wa mwisho kwenye ligi ya NBC alikuwa ugenini dhidi ya Dodoma Jiji kule Idodomia akipoteza kwa idadi ya goli 2-0. Leo anarejea tena ulingoni, anarejea tena uwanjani akikutana na mnyama Simba. Kwenye mzunguko wa kwanza Azam FC alifanikiwa kubeba alama tatu mbele ya Simba Sports, goli la Prince Dube mwanamfalme akimfunga Aishi Salum Manula liliwapa alama tatu Azam FC wanalambalamba kutoka kule Chamazi. Leo wekundu wa Msimbazi Simba wanamkaribisha Azam FC ambaye na yeye alikuwa na mechi mbili za kirafiki, alicheza dhidi ya KMKM lakini alicheza pia dhidi ya Mlandege, timu za Zanzibar hizi. Kwa hiyo Azam alipata mechi zake za kirafiki kwa namna moja ama nyingine kufanya maandalizi katika mchezo wa leo. Kwenye msimamo wa ligi ya NBC anaongoza Young Africans akiwa na alama 59, anafuatia Simba Sports akiwa na alama 53, alafu Singida Big Stars kwenye nafasi ya tatu, yeye akiwa amecheza michezo yake 23, lakini Azam FC anashika nafasi ya 4 akiwa amecheza michezo 22. Ni mchezo mgumu kwa sababu Young Africans ni mchezo mgumu kwa sababu Azam FC anatamani kuendelea kukaa katika nafasi ya tatu ili kuitafuta nafasi nyingine ya juu, kwa sababu kwa upande wao ni kama vile matumaini ya ubingwa wameyaondoa kwao. Lakini kumbuka hapo kwenye nafasi ya tatu yupo Singida Big Stars. Mnyama Simba naye anatamani kuongeza alama ili kupunguza gap la point kati yake na mpinzani wake Young Africans. Naitwa Zaina Mohamed. Kwa sasa haya tu ni mandhari ya nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama unavyotazama kule, biashara mbalimbali zinaendelea, shughuli mbalimbali zinaendelea, na hapa tu ni kwa sasa bado hatujashuhudia mashabiki wowote wakianza kuingia katika uwanja huu, lakini shughuli nyingine zinaendelea huku nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na vitu mbalimbali bado vinafanyika, lakini mashabiki bado hawajaanza kujitokeza kushuhudia mchezo wa leo. Pengine hapo baadaye tutashuhudia mashabiki wakianza kujitokeza kwa ajili tu ya kuja kushuhudia mchezo huu ambao unawakutanisha Simba Sport dhidi ya Azam FC. Hali ya uwanja ni kama ambavyo unaiona kwa sasa, mtazamaji wa Ayoma Media. Hali ya hewa ni nzuri, hali ya hewa ni shwari na inaruhusu kabisa. Lakini je, mashabiki wa Simba wamekata tamaa au imekuwaje? Maana bado mambo hayajawa mambo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikusihi tu kwamba endelea kuitazama Ayoma Media, tutakuletea taarifa mbalimbali katika mchezo huu wa leo, Mzizima Dabi. Mimi naitwa Zaina Mohamed, Bruno Kalolela yuko nyuma ya kamera.